Yes bwana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Tunazungumza vitu kadhaa hapa ambavyo vinaendelea kwenye soka. Trending story ndio jambo la msingi sana. Pointi ya msingi, tuwekee comment yako hapo chini kwa hiki ambacho tunakizungumza, lakini pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tupo kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. E bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Tunakukaribisha sana katika saluni zetu ambazo zinapatikana Dar es Salaam maeneo mbalimbali. Tupo pale Buguruni Rozana mkabala na kuteza polisi, tupo Mtoni kwa Azizi Ali, tupo Temeke Sudani, pia tuko pale Mikwambe Maliasili Kigamboni, tupo Tuangoma kwa Sako na Kibada Shule pale Kigamboni. E bana, nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao baadaye kidogo. Tuongee na chuma cha Mjerumani, comment yako iweke chini hapo. Young Africans wako Mwanza. Pamba bwana ndio ambao wamewanyima pointi Simba. Pamba waliwanyima pointi Azam kama sikosei. Yanga wako pale.
Nachoweza kukisema mechi ya Pamba na Yanga ni kwamba kila mechi ina approach yake kulingana na mpinzani unayekutana naye. Inawezekana Pamba ilikuja na nidhamu bora mbele ya Azam, ndio maana ikapata suluhu. Inawezekana Pamba ikaichukulia Yanga inayozodolewa hii kiwango imeshuka, ikaja ikafunguka ikafungwa. Ni mpira. Unaelewa vizuri? Na ndio maana kuna mechi ambazo Simba imecheza dhidi ya timu fulani imeshinda goli hili, Yanga ikaja ikacheza na timu hiyo hiyo ikashinda goli 6. Ndio kama ya KMC. Kwani KMC na Simba, KMC ilifungwa ngapi? Si mbili kwa mbinde mbinde. Aya, KMC na Yanga ilifungwa ngapi? 6. Maana yake nini? Kila game na discipline yake. Kwa Pamba the way ilivyocheza na Yanga, ilivyocheza na Simba, game namna ile inategemea sasa kocha amewaandaa vipi kimentality wachezaji wake, kwamba hawa wapinzani ni wapinzani wa aina gani, tufunguke au tucheze kwa nidhamu. Katika kitu ambacho watu wasichokijua ni hicho. Wao unaamini sabotage tu. Ndio maana nikakupa mfano mechi ya Simba na KMC, Simba imeshinda goli 2. Unaelewa vizuri? Simba imeshinda goli 2 kwa mbinde na KMC hapa. Mechi ya KMC na Yanga, KMC kaja hivi hivi baada ya kuwasikiza wachambuzi, Yanga imeshuka. Kafa za kutosha 6. Si ndio? JKT Tanzania. Si ndio? Mechi na Simba ilikuwaje? Simba ilishinda 4. JKT Tanzania baada ya kusikiliza wachambuzi Yanga imeshuka ikafa konyo la nyani hapa. Uongo kweli? Ni approach. Kwa utakapohoji if inatokea Pamba kafungwa goli za kutosha, angalia mechi ya JKT ilikuwaje? Mechi na KMC ilikuwaje? Kila mpinzani unayekutana naye approach yake kwako ni aina gani? Wakifunguka Pamba kazi wanayo.
Kwa tafsiri ya Kevin Nashon, anaongea kwa niaba ya wachezaji wenzake, anasema Yanga waje wakiwa na nidhamu kama kweli wanataka kupata matokeo ya ushindi, lakini wakija kiwepesi wepesi itakuwa ngumu kwao, waje na nidhamu dhidi yetu.
Ni kweli moja kati ya timu ambazo zinacheza vizuri katika ligi kuu mpaka sasa ni Pamba, si ndio? Imekuwa ni timu ambayo imejipambanua, wachezaji wamekaa kwenye mfumo player make system, si ndio? Kwa muda mfupi chini ya kocha Baraza. Sipuuzi ubora wa Pamba, unaelewa vizuri? Lakini siku zote, je, watakuwa wamekuja na nidhamu gani? Tena hapa natoa onyo kwa Nashon huyo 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 huyo, mchezo wake wa kucheza kwa jihadi awe makini.
Jihadi si kujitoa kwenye timu.
Nisikilize. Kwenye game kuna mambo mawili. Kuna ufundi na mbinu. Sawa? Nikiweka mambo mengine mawili. Sawa? Akili. Umeandaliwaje kisaikolojia? Wewe nenda Yanga wabovu. Waje wamejipanga, cheza hovyo, watakufunga. Ndio yale ya JKT Tanzania. Yaani mpaka watu wakaamini kwamba jeshi limehongwa. Unaingiaje pale Mbweni? Wale watu wameapa kiapo cha uzalendo, unaingiaje? Kwa nini? Watu walienda na matokeo mfukoni, wakiamini Yanga mbovu, JKT kafa kono la nyani. Hata kwa Pamba ni moja kati ya timu nzuri, sikatai. Nidhamu bora ya kucheza na Yanga ndiyo ambayo itakayowanusuru Pamba. Wachezaji wa Tanzania wakikwambia leo na kamia, kuna 50 kupewa kadi nyekundu. Kwa nini? Hawana quality ya wajandaliwa.
Kwamba mimi sasa hivi natakiwa nicheze namna gani na mpinzani wa aina hii. Je, niwahi kwenye matukio nimsababishie matatizo? Yeye ndo anachelewa sababisha tatizo. Ndio maana nikasema Kevin Nashon ninaheshimu, mmoja kati ya wachezaji wenye kujituma sana. Lakini spiriti yake aliyokuwa nayo aje nayo kwa umakini sana, asije akaigharimu timu.
Mechi ya ugenini unaipa Yanga asilimia ngapi? Michezo ya nyuma ugenini walikuwa wanapata matokeo ya shida. Mengi yalikuwa draw, wanaenda Mwanza baada ya mechi ya mwisho kucheza wakiwa nyumbani Dar es Salaam. Hatuna shaka Yanga kwenye michezo ya nyumbani wanafanya vizuri.
Of course ni mechi ngumu kwa Yanga, ambayo Yanga inapaswa kuboresha zaidi changamoto zote ambazo wako nazo. Cha kwanza ni kuweza kutumia nafasi. Kumbuka, mbali na kwamba Yanga inaongoza kwa kufunga magoli mengi, lakini pia bado Yanga inaongoza kukosa magoli mengi. Kwa inapaswa kuboresha katika maeneo hayo. Lakini kwenye swala zima la quality, si Pamba haiwezi kuitisha Yanga, wewe nakwambia.
Quality.
Haiwezi. Ila kwenye matokeo ya jumla lazima Yanga ingie na adabu. Lazima Pamba ingie na adabu. Lakini eti Pamba iitishe Yanga. Wewe Simba imefungwa mara 6 mfululizo unasembuse Pamba. Yaani Dianti mwenzie kafa mara 6. Ndio maana kimpira nazungumza wazi, Pamba ina changamoto pia ya kujilinda vizuri. Inaruhusu magoli. Unaelewa vizuri eh? Inaruhusu magoli, ina uwezo wa kufunga. Kwa nini maana yake? Kama itakuwa na siku nzuri kazini katika maeneo yote matatu, inaweza ikatupatia game nzuri sana.
Yes, umemsikia chuma cha Mjerumani kile ambacho amekiongea bwana Ibrahim AMBOKILE. Wewe una kipi katika haya maongezi ambayo tumeyazungumza hapa? Niwekee comment yako hapo chini na karibu sana. Bado tupo katika mwezi ambao tumekuwa na sikukuu nyingi, kwa hiyo ofa bado inaendelea katika matawi yetu yote, katika saluni zetu za kike na saluni za kiume, ambapo saluni za kike zinapatikana pale Mikwambe Mali Asili na pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Lakini pia katika matawi hayo kuna barber shop zetu, na mbali na hapo kuna barber shop sehemu nyingine kama Buguruni Rozana pale mkabala na kutiza polisi, Mtoni kwa Azizi Ali hapo, Temeke Sudani kona kwenda Tandika, Kigamboni tuko pale Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, pia tuko pale Mikwambe Mali Asili na Tua Ngoma kwa Sako. Bwana, fanya hivi wala usiogope muonekano wa saluni zetu, fika ndani pale, ingia, fanya huduma safi kabisa kwa bei nafuu. Na kizuri kuna mabango ambayo yanajieleza kunyoa shilingi 2000 za Kitanzania, kuosha ni bure kabisa. JNR Mtita Unisex Saluni bwana, tunatoa huduma nyingi sana kama kunyoa mitindo yote kwa kina dada, lakini katika saluni za kike huku tunasuka mitindo yote kwa kina dada, watoto, kina mama, lakini pia tunanyoa fashion zote pia kwa wanaume. Sasa pia kuna huduma nyingine kama wale ambao wanapenda kupaka black, kuzingatia engo, tuna black za aina zote, tunafanya pedicure, manicure, steamer au facial zote zinapatikana kwa bei nafuu sana. Pia wanapamba maharusi, kwa unaweza kuweka oda kwa ajili ya sherehe, lakini pia wale ambao wanapenda huduma ya makeup kwa kina dada kwa ajili ya sherehe, lakini pia kwa mtoko wa kawaida inapatikana katika saluni zetu za kike. Tembelea Facebook pale kupitia JNR Mtita Unisex Saloon, tembelea pale kwenye Instagram @officialjrmtita_unisex. Bana, karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. JNR Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. JNR Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo JNR Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.